Ndani ya kuadhimisha maadhimisho haya, sisi kama wazazi tunashughulika na mambo manne: elimu, afya, mazingira, la nne nini? Malezi. CCM oye! Kwa hiyo katika ziara zote tunazopita tunazungumzia sana mambo hayo. Mwaka jana mlitupa kura kwa wingi sana. Mlichagua serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mlichagua kwa sababu imeleta maendeleo. Mama Samia ameleta maendeleo. Ndio maana mkasema Chama cha Mapinduzi ndicho tutakachoendelea nacho mpaka dakika hii. Na sisi kama jumuiya ya wazazi mkoa wa Singida tukasema tushuke kwenu tuje kuwashukuru kwa moyo wa upendo ambao mmeonyesha katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka jana. Yeye ni mama aliyeonyesha mfano ndani ya Tanzania yetu, ndani ya nchi yetu, lakini nje na nchi yetu kwa kuleta maendeleo makubwa. Maendeleo ameyashusha kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Sisi wote ni mashahidi hapa. Alisimama mwakilishi wa mheshimiwa mbunge amesema ambayo mheshimiwa rais ameyafanya. Lakini alisimama mheshimiwa diwani na yeye akasema mambo ambayo ameyafanya. Ndio maana Chama cha Mapinduzi kupitia mkutano wake wa tarehe 19 Dodoma kikasema hivi: kama mama huyu ameweza kufanya kazi ndani ya miaka mitatu na nusu, sasa tunaenda wanne, kaleta maendeleo makubwa ndani ya nchi yetu, lazima tumpe miaka 5 mingine ili kubadilisha nchi yetu na Tanzania yetu kwa ujumla. Ikifika muda, ninaombeni tufanye lililokuwa jema na lililokuwa sahihi. Haya yaliyobaki ambayo mmeyaomba ni mambo madogo sana kwa mheshimiwa diwani. Ni mambo madogo sana kwa mheshimiwa mbunge, kwa sababu bado wana muda. Ni mambo madogo, yani ni kama Piriton kwa mheshimiwa rais, kwa sababu ameyafanya mambo makubwa kuliko haya yaliyobaki. Mwakilishi wa mbunge amesema hapa kwamba Makuro mnataka kusahau. Nilikuwa namsikiliza vizuri. Kwa hiyo muda ukifika wa uchaguzi msisahau. Hata akija nani hapa, waambieni chama kilichopo madarakani ni Chama cha Mapinduzi.